Ikiwa unapitia ukame wa maombi, unajitahidi kuomba huoni mpenyo, lakini una mahitaji mengi ya kupeleka mbele za Mungu, jitahidi kuomba Zaburi. Maana ya kuomba Zaburi ni kupeleka mahitaji yako sawa na maandiko matakatifu yalivyoandikwa. Ikumbuke kwamba kitabu cha Zaburi kina tungo za maombi. Maanake unapoenda mbele za Mungu kulingana na Zaburi itakusaidia kupata mpenyo wa maombi. Ijapokuwa si sawa kila siku kuomba sala ile ile ya Zaburi, jitahidi kuwa na ubunifu zaidi kwa kutafuta maneno mapya mbele za Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 143 mstari wa kwanza kina tungo ya maombi. Basi siku ya leo tutaenda kuomba Zaburi ya 143 kuanzia mstari wa kwanza. Ni sala yetu ya maombi ya kuyapeleka mbele za Bwana. Pengine kuna mambo ambayo unatamani Mungu ayasikie. Kuna vitu ambavyo unatamani Mungu avijibu kwa wakati. Kuna wakati ambao unapitia unasema, Mungu ninaomba unisikie, naomba unitetee, lakini bahati mbaya sana nguvu ya kuomba imekuwa haipo. Umechoka, pengine umeomba mara nyingi, huoni mpenyo. Jitahidi kuomba Zaburi. Ziko Zaburi nyingi ambazo zimebeba maombi. Jitahidi kutafuta Zaburi na kuomba. Jitahidi kuomba, jitahidi kuomba. Mungu atakusaidia. Utavuka tu, Mungu atakuwezesha na utauona mkono wa Mungu. Biblia inasema hivi katika maombi: Ee Bwana, usikie sala yangu, usikilize dua zangu, kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako sawa na Zaburi ya 143 mstari wa kwanza. Nasi tunaomba Bwana usikie sala zetu. Naomba Bwana usikie sala ya mtu huyu. Naomba usikie dua yake na umjibu kwa haki yako. Mungu ni mwingi wa haki, ni mwingi wa rehema. Unasikia maombi yetu, unasikia kuomba kwetu. Ni wakati huu Bwana, naomba usikie kuomba kwa mtu huyu, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalia mahali penye giza. Nami Mungu naomba unisaidie, naomba Mungu unitetee, mtetee mtu huyu Bwana sawa na mahitaji yake. Kuna vita anapitia, kuna maadui wanainuka, kuna mambo yanamzonga, kuna mambo ambayo yamesimama kama mlima Sayuni. Anahitaji mkono wako Mungu, mvushe, mvushe Bwana, mtetee Bwana, mwepushe nao maadui, mtie nguvu, mvushe kwenye jambo hilo, mwezeshe, mpe ujasiri na mamlaka katika jina la Yesu. Sawa na Zaburi ya 143 mstari wa 3. Naomba Bwana neema yako. Naenda kuomba Bwana sawa na Zaburi ya 143 mstari wa 4. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka. Naomba Bwana muinue mtu huyu. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako ya kale. Ninaamini uliowatenda wakati ule ndio utakaenda kutenda wakati huu. Ninaamini katika wewe na sadiki katika nguvu zako. Naomba neema yako Bwana. Naungana na Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, najapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ninakuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akuongezee ujasiri, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe wepesi katika kila jambo. Zaburi ya 69 mstari wa 13 hadi wa 16. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Bwana, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama. Niponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mkondo usinigharikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo lisinifumbe kinywa chake juu yangu. E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche uso wako. Mimi ni mtumishi wako, maana mimi nimo taabuni. Unijibu upesi, ukanikaribie nafsi yangu, uikomboe kwa sababu ya adui zangu, unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na aibu yangu iliyo mbele yangu. Ninaomba neema yako Bwana initetee. Naomba nguvu zako Bwana zinilinde. Ninaomba Bwana unikumbuke, uyakumbuke maombi yangu, usikie kulia na kuugua kwangu, uyajibu maombi yangu. E Mungu, nimekuja mbele zako, sijui kuomba vizuri, lakini naomba uyapokee maombi yangu katika jina kuu la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu nimeomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Endelea kuomba kwa kadiri ya neema ya Mungu inavyokusaidia. Utajikuta unazidi kuzama katika maombi zaidi.
Roho wa Mungu akujae na akusaidie, akupe ujasiri, akuvushe, akutendee, akupatie chochote unachokihitaji sawa na haja moyo wako katika jina la Yesu.
Hakuna ujanja ingine, hakuna suluhisho lingine, jambo ni lile lile, kuomba.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekuhudumia.
Kizazi changu sikieni, kizazi changu eleweni, jambo ni lile lile, kuomba.
Unaweza ukaendelea kuomba pamoja nami kupitia vipindi vingine kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa.
Kizazi changu oneni, kizazi changu.
Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Uwe na wakati mzuri.